Kufa. Maana wanajua wakikubali ya kwamba alikufa wanahitajika wabatizwe na hawataki. Sasa wanasema hakufa. Sasa soma andiko hiyo,
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 15:3.
Naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe,
Yale niliyopokea mimi mwenyewe
ya kuwa
ya kuwa Kristo
Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
kama yanenavyo maandiko.
Unaona? Kwa hivyo kumbe maandiko yananena ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na Waislamu nao wakaja na Qur'ani, wanahubiri Qur'ani wakiambia watu ya kwamba Yesu hakufa. Wewe unaona hiyo ni injili ya kweli kweli? Mtu akuja akwambie Yesu hakufa, unaona huyo anasema kweli? Sasa Qur'ani inasema hakufa, Biblia inasema alikufa. Sasa kweli ni gani? Tukitaka kujua kweli ni gani, ni hizi vitabu zote mbili tusome, kieleweke wazi. Kwanza, kitu ya kwanza, Waislamu ambao tuko nao zama hizi ni Waislamu ambao elimu hawana, si wasomi. Na kwa sababu si wasomi, itabidi tuwafundishe kwa mijadala kama hii. Kwa mfano, aya ambayo wanatumia kusema Yesu hakufa, aya yenyewe haisemi hakufa. Hebu rudia Qur'ani 4:157. Ndiko wanatumia kwanza.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Hey. Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
ndiyo hali wala subiri. Kumbe hao watu ndio wanasema walimuua na wanaambiwa nyinyi hamkumuua. Si ati andiko linasema hakufa, hapana. Andiko ni watu wanaambiwa nyinyi hamkumuua, na kwa sababu hawakumuua, sasa tunatakikana kuuliza ni nani alimuua, kwa maana hawa wanasemekana hawakumuua. Sasa ni kuuliza basi, kama hawakumuua ni nani alimuua? Hebu nipe Qurani 3:145.
Yani 3:145 inasema, na nafsi yoyote haitaweza kufa
145. Soma andiko. Hey. Na nafsi yoyote haitaweza kufa
ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
ya subiri. Kumbe Qurani inasema yoyote ambaye anayekufa, ila ameanguka na gari, ila ameuawa, si ati ya kwamba wale ndio wamemuua. Kwa mujibu wa Qurani wanasema nafsi yoyote haitaweza kufa isipokuwa Mungu akubali. Kwa hivyo Qurani inasema wale wanadai walimuua Yesu si wao walimuua. Sasa kama si wao walimuua, tunauliza basi ni nani ambaye alimuua Yesu? Nipe 8:17 Qur'an. Hiyo nasema kwamba ni kutengeneza mazingira alafu niingie kwenye somo sasa. Sasa kama ni mpango wa Mungu ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya dhambi za watu, lazima kitu ya kwanza hizo habari Mungu awe ameambia manabii. Nisaidie 3:7 ya Amosi. Kama ni jambo la Mungu kupanga, hatuwezi kulianzia tu kwa Yesu, tutaanzia kwa manabii. Soma nisikie.
Biblia inasema Amosi 3:7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Amosi 3:7. Ndiyo. Subiri. Kumbe Mungu akitaka kufanya jambo anaanzia kuwajulisha watumishi wake manabii. Sasa kama manabii ndio wanajulishwa, lazima tuulize Yesu, hivi manabii walitabiri habari za kufa na kufufuka kwako? Nipe 24:44, kitabu kinaitwa Luka.
4
24:44, kitabu cha Luka.
inasema hivi, kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa
Inasemaje? Akawaambiaje? Hayo ndiyo maneno yangu niliwaambia nilipokuwa,
ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote
ya kwamba ni lazima yatimizwe yote.
yaliyoandikwa katika Torati ya Musa
We soma kile unaona, si kile unafikiria.
Inasema hivi,
Ndio.
niliyoandikiwa, asante,
Hiyo ndio imeandikwa. Niliyoandikiwa. Niliyoandikiwa wapi?
katika Torati ya Musa
Katika Torati ya Musa na katika manabii.
na katika manabii na Zaburi.
Oh, kumbe Yesu anasema habari zake za kufa zimeandikwa Torati, zimeandikwa kwa manabii na zimeandikwa kwa Zaburi. Kwa hivyo tunazitafuta huko. Kwanza tuulize, hivi kusulubiwa kwa Yesu kunapatikanaje katika kitabu cha Torati 3:14, kitabu cha Yohana Injili? Wote alafu ndio wakuwe wenye kuhubiri kweli. Maana mkiwa msikitini kazi yenu tu ni kuhubiri uongo. Kusema Yesu hakusulubiwa, hiyo si kweli, hiyo ni urongo ambayo Waislamu wanahubiri kwa leo. Labda wabatizwe ndio wabadilishe. Soma andiko
3:14 Yohana.
3:14.
Na kama vile Musa,
Alafu kuna betri, microphone nyingine iko hapo.
Biblia inasema hivi, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani.
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Ndio. Unaona, kumbe Musa alikuwa ameinua nyoka jangwani ambayo ilikuwa inafananishwa na mwana wa Adamu kuinuliwa, kusulubiwa. Sasa tunauliza, wapi huko ambaye alikuwa ameinua nyoka jangwani? Hesabu 21:8 soma. Hey.
Bwana akamwambia Musa,
Mungu akamwambia Musa,
jifanyie nyoka ya shaba
jifanyie nyoka ya shaba.
ukaiweka juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
Ndiyo. Anafanyaje? Unaona, kumbe ile nyoka ilikuwa ni utabiri. Wakati Yesu alisulubiwa, ndiyo utimilifu wa ule unabii. Na Yesu akasema habari zake zinapatikana kwa Torati ya Musa, ndiyo hizo tumezipata. Akasema hata kwa manabii zinapatikana tena habari za kifo chake. Hebu nipe 8:35 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Sema
Inasemaje?
Filipo akafunua kinywa chake.
Hebu anzia 30.
30 inasema hivi, basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya,
Ndio. Kuna mtu ambaye alikuwa anasoma kitabu cha Isaya. Hivi alikuwa anasoma nini teremka?
akanena, je, yamekuelea haya unayosoma?
Umeelewa haya ambaye unasoma?
Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
Ndio.
Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye.
Safi.
Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili:
Gani?
aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye afunuliwa kinywa chake.
Hafunui kinywa chake.
Katika kujidhili kwake hukumu yake iliondolewa.
Ndio.
Ni nani atakayeieleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi.
Ndio.
Yule towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani?
Na kuomba nabii huyu kwa nani? Ndio.
Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine?
Tupe habari.
Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu.
Subiri. Kumbe kitabu kilikuwa kinasomwa kitabu cha Isaya. Na kumbe ile maneno ilikuwa imeandikwa pale ilikuwa ya Yesu. Sasa hicho kitabu cha Isaya ni kitabu gani? Nipe 53:12 Isaya. Alikuwa anasoma hapo, na huo ni utabiri wa kusulubiwa kwa Yesu. Sikia andiko
53 Biblia inasema, kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja Na wakuu, naye atawafanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa,
53:12. Ndio. Safi. Alimwaga nafsi yake hata kufa.
akahesabiwa pamoja nao wakosao.
Na nani? Akahesabiwa pamoja nao wakosao.
Walakini alichukua dhambi za watu wengi.
Subiri. Kumbe kuna mtu ambaye alihesabiwa pamoja na wao wakosao, na kwa kufa kwake aliweza kubeba dhambi za watu. Sasa Isaya alikuwa anazungumzia nani? Alikuwa anatabiria nani? Pale katika Matendo ya Mitume wamesema ni Yesu. Tunamuuliza Yesu mwenyewe, hivi yule aliyetabiriwa atahesabiwa pamoja na wakosao na atabeba dhambi za watu, alikuwa wewe ama mtu mwingine? 22:37 Luka. Yesu anasema ni mimi kabisa, si mwingine.
22
37 kitabu cha Luka.
Kitabu cha Luka kinasema hivi, 22:37, kwa kuwa nawaambia haya yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu,
Kitabu cha Luka. Kwa kuwa nawaambia haya yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu, ya kuwa
ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu.
alihesabiwa pamoja na wahalifu. Kwa hiyo kumbe yule unabii ambao ulikuwa unatabiriwa, kuna mtu atakayechukua dhambi za watu wengi na atahesabiwa pamoja nao wakosao. Kumbe yalikuwa ni utabiri wa Yesu, atasulubiwa. Na wakati aliposulubiwa, alisulubiwa peke yake ama alisulubiwa na watu wawili tena wahalifu? Nipe 19:18 Yohana. Biblia inasoma hivyo, na hiyo ndiyo kweli. Ukisikia Waislamu akisema Yesu hakufa, jua hiyo ni porojo na ni hadithi ya Abunuwasi. Yesu amekufa na hiyo haipingiki, na ndio unaona huwaoni. Soma andiko
19:18
19:18 kitabu cha Yohana inasemaje?
Biblia inasema wakamsulubisha huko
Unaona, wakamsulubisha huko
na wengine wawili pamoja naye,
na wengine wawili pamoja naye, mmoja huko na Yesu.
mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
Unaona, yaani kusema Yesu hakufa, huo ni uongo, tena uongo mkubwa, tena ni dhambi ya jinai, kosa la jinai. Na leo unasikia Waislamu wamebeba, wamenunua masipika kama haya, wanaenda kwa duka wananunua spika kama hizi, pesa nyingi tu, kusudi tu waende wakahubiri Yesu hakusulubiwa. Unawezaje kununua spika ukahubiri uongo? Na kama leo Waislamu wanahubiri Yesu hakufa, wanatumia hoja zipi? Tunawahitaji hapa. Na mimi nimeahidi hapa, na najua wananisikia, maana najua wamejificha huku kando kando, wanasikia sauti. Ninaleta challenge nimetoa na nimeahidi kushiriki. Nikipata andiko moja kuanzia kwa Qur'ani moja moja hadi Qur'ani mwisho mwisho, andiko moja Yesu hakufa. Nataka andiko hilo. Andiko ambayo tumeliangalia leo lenye Waislamu wanatumia ni andiko ambao hawalielewi. Qur'ani wanasoma kwa msikiti, lakini Wakristo ndio watawafundisha Qur'ani na ni yao, na leo sisi ndio tunawafundisheni. Ai, Waislamu kweli. Alafu mwanze kuzunguka mahapa Sariga mkiwasilimisha Wakristo watu waende msikitini. Unawezaje kuchukua Mkristo ambaye ako mahali sawa unaenda kumtupa kwa shimo? Ai, hiyo jambo likome Sariga. Na ninyi Wakristo pia nanyi muamke usingizi, usisilimu. Afadhali hata ukae tu nyumbani, lakini kwenda msikitini wewe umepotea ile upotevu mkubwa. Tunakuangalia, amesema tuangalie kwa Torati, tuangalie kwa manabii, alafu tuangalie katika Zaburi. Waislamu kwanza wanakubali Zaburi, wanasema ni kitabu cha Mungu alipewa Daudi. Sasa tunauliza Daudi mwenyewe, hivi wewe Daudi ulitabiri habari za kifo cha Yesu? Na kama ulitabiri, ulitabirije? 22:1 Zaburi, soma tusikie.
22:1 kitabu cha Zaburi, pumzi ya Mungu inasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Kitabu cha Zaburi inasemaje? Mungu wangu. Unaona haya maneno ambayo Daudi aliyatamka si yake. Hakuna mahali Daudi alikuwa anapigwa akasema Mungu anamwacha. Hakuna, si maneno yake. Daudi anatabiri habari za Yesu kusulubiwa. Sasa waje tuende msalabani tuone kama Yesu atasema hivi. 27:46 Mathayo. Sasa Yesu atatamka haya maneno, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Si ati ya kwa sababu Yesu alisikia uchungu. Ni kwa sababu unabii utimie. Soma andiko 27:46 kitabu cha Mathayo.
27. Biblia inasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake
Hey. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake akasemaje?
kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Eloi, ndio, hey, hey, Bwana. Unaona yale maneno Daudi alitamka huko, Yesu akaja kuyatimiliza akiwa msalabani. Na ndio Yesu akasema haya maneno yangu lazima yatimizwe, niliyoandikiwa Torati ya Musa, niliyoandikiwa kwa manabii, niliyoandikiwa kwa Zaburi. Hebu nipe 22 hiyo 8 Zaburi,
22:8 Zaburi, pumzi ya Mungu inasema 22.
kitabu cha Zaburi inasemaje? 8
Biblia inasema husema umtegemee Bwana.
usema we 22:8.
Zaburi husema umtegemee Bwana.
Hebu soma 7.
7 inasema wote wanionao hunicheka sana, hunifyonya wakitikiza vichwa vyao.
Wote wanionao hunicheka sana, hunifyonya. Sasa wewe enda ukatafute historia yote ya Daudi, uniambie wapi watu walimcheka na wakatikiza tikiza vichwa vyao. Wewe tafuta tu. Sasa ukija kwa Yesu, wakati Yesu alipokuwa amesulubiwa, watu walikuwa wanamwangalia wanatikiza tikiza vichwa vyao. 27:39 Mathayo, sikia wakitikiza. Kwa hivyo unabii ulikuwa umetabiri Yesu atakufa. Sasa Muhammad kuja ati aseme wamakataluhu wamasalabuhu walakini subiha lahu, hayo ni urongo mtupu kabisa. Na ndio ninawaambia Waislamu kama jua inawaka, kusema Yesu hakufa huo ni urongo. Hakuna kitabu kwa hii dunia kinasema Yesu hakufa, hakuna. Na kama kuna Muislamu msomi, hata nao wengine wakanzu. Unajua kuna Waislamu wakanzu, wao wanajua tu kusikia tu adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, msikitini, Allahu akbar, hiyo tu. Lakini vitabu hawasomi. Soma andiko hiyo.
Inasema 27:36 Mathayo inasema hivi, nao waliokuwa wakipita njiani
Hey. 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 Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana.
wakamtukana wakitikiza tikiza vichwa vyao,
Na Daudi alisema ya kwamba wamuonao wanatikiza nini? Na wakati Yesu alikuwa amesulubiwa, watu wakafanyaje?
wakatikiza tikiza vichwa vyao.
Alafu wewe ukuje useme Yesu hakusulubiwa, utaelewaje? Wakristo, dini yenu ni ya kweli, mafundisho ambayo mnayo ni ya kweli. Alafu naona Mkristo anatoka ati anaenda kuingia Uislamu, ati anadai ya kwamba Uislamu watu wanapeagwa pesa. Hujawahi kuona Muislamu hana kiatu, anaenda na slippers? Mbona hawajampea huyo hata wamnunulie kiatu? Unajua kuna watu wako na hiyo dhana, hata ukienda kwa msikiti unapewa pesa. Kama kwa msikiti pesa zimejaa, hawa waria wanazunguka na saa wakiuza, si wagende wapewe, wasizunguke. Kuna kitu huko. Usifikirie hata ukisilimu kuna pesa utapata, labda wakupe 500 siku ya kwanza, ama wakupe 1000 siku ya kwanza, siku hiyo nyingine ujipange. Kuna mtu anakupea. Kama unasilimu ukifikiria kwa msikiti kuna pesa, hiyo sahau. Labda hawa watu wakuendeza hii magari hii. Unasema kwamba silimu ndio uandikwe kazi ya kondakta. Wewe unasilimu, unauza uzima wako kwa ajili ya kazi. Yesu alikufa na akafufuka, na ni kweli ya maandiko. Na leo nataka nitumie hata Qur'an ambayo Waislamu wanaamini, natumia leo kuhakikisha Yesu alikufa ndani ya Qur'an. Na kama kuna Muislamu yoyote msomi, angalia jua linawaka. Hatuko kwa choo, tuko katika Sariga ije, mahali kuna msikiti mkubwa, si mahali hakuna msikiti. Unajua kama tungekuwa tumeenda huko kwenye hakuna msikiti, tungeonekana pengine tunadanganya, lakini tuko Sariga, msikiti mkubwa, mashehe wako, imamu ako, walimu wako, na ni siku ya tatu na hawajakuja, kwa sababu wanajua hapa nipatashika suruali kushanika hapa. Naomba tuendelee na kuangalia Yesu naye alitabirije wakati alikuwa duniani.
Naomba unipe kitabu kinaitwa Mathayo 16:21 piga mpaka 23.
16:21.
Alafu niwaonyeshe watu ambao leo sariga wanatakikana ukiwaona unawaambia rudi nyuma yako shetani, ukiwaona tu. Na sikwambii kwa mdomo wa andiko, soma.
Biblia inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Hey. Ya kwamba hey, ndio ndio, hey, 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 hey. Kufanyaje? Yesu amekalisha wanafunzi wake kitako, akawaambia mimi nitaenda Yerusalemu, nitapata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani, na nitauawa, na siku ya tatu nitafufuka. Yesu ametamka kabisa haya maneno, nitauawa na nitafufuka. Teremka tuone nini kiliendelea chini.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, haya hayatakupata,
Hey. Akisemaje? Hey. Hey. Kumbe Petro akaanza kusema Yesu hatafanyaje?
hata kufa.
Yesu alimwambiaje?
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu, nenda nyuma yangu Shetani,
Hey. Nani? Nani? Kumbe Petro kwa kusema Yesu hatakufa, Yesu alimwambiaje?
nenda nyuma yangu Shetani,
Na leo ukiona mtu anasema Yesu hakufa, unamwambiaje?
nenda nyuma yangu Shetani.
Na katika Sariga Waislamu wanasemaje? Yesu Kwa hivyo tuwaambieje?
Yesu hakufa. Nenda nyuma yangu Shetani.
Si kweli kabisa. Mtu wa Mungu ambaye amesoma vitabu vya Mungu hawezi kusema Yesu hakufa. Sasa Yesu amesema ataenda Yerusalemu, atapata mateso na kusulubiwa na siku ya tatu kufufuka. Sasa tunauliza, alienda? Na nini alienda? Walimkamata. 18:12 Yohana. Alienda ndiye huyo. Sikia wakimkamata
18.
18 18:12 Yohana
Biblia Takatifu inasema, basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu,
inasemaje? Ndio. Na Yesu alikuwa amesema watamkamata.
wakamkamata, wakamfunga.
Tupe habari. Walimkamata Yesu akafanyaje? Sasa tunauliza, mlimvuka mkampeleka wapi? Na huko mlimpeleka mliamuaje? 27:22 Mathayo. Sikia vile waliamua.
27.
27:22 Mathayo.
Biblia inasema 27:22
Mathayo
inasema hivi,
inasemaje?
Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Pilato akawaambia, hey, hey,
Wakasema wote, asulubiwe.
afanyeje? Teremka chini.
Inasema akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda?
Hey, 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 hey,
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe.
hey, hey, hey,
Basi Pilato alipoona ya kuwa haifai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe.
hey, tupe habari. Hey, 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 tupe habari. Hey, safi.
Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Hey, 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 tupe habari.
Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi, akamtoa ili asulubiwe.
Hey, nini? Hey, kumbe yule alitolewa asulubiwe ni nani?
Yesu Kristo
Kwa hivyo mahakama iliamua Yesu afanyeje?
asulubiwe.
Tunauliza mahakama yenyewe, mlikuja mkaangalia kabisa Yesu amesulubiwa? Maana Waislamu wanasema sio Yesu alisulubiwa, ni mwingine. Hata Yesu alihepa hapo katikati. Sasa tunauliza, kwenye msalaba Yesu alisulubiwa ama hakusulubiwa? 19:19 Yohana.
19:19 Yohana. Pumzi ya Mungu yasema, waheshimu baba na mama yako.
Inasemaje? 19:19 Yohana.
Oh, samahani, niko Mathayo 19:19 Yohana. Biblia inasema
Inasemaje?
Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba.
Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba.
Imeandikwa, Yesu Mnazareti,
Imeandikwaje? Kumbe Pilato alihakikisha mwenye alisulubiwa anaitwaje?
Yesu Mnazareti
Kumbe ni Yesu. Alifanyaje?
alisulubiwa.
Alisulubiwa. Tunauliza, wewe Yesu ukiwa kwa msalaba ulikufa ama haukufa? 27:50 Mathayo.
27:50
50 Mathayo.
inasema hivi, naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Kumbe Yesu alipaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa nini?
Roho yake.
Kwa hivyo mwili wa Yesu kawa hauna nini?
Hauna roho.
Sasa tunauliza Biblia, mwili ukiwa hauna roho uko hai ama umekufa? Yakobo 2:26 soma.
Yakobo 2,
26.
Yakobo 2:20.
26 soma.
Biblia inasema hivi,
Inasemaje?
Yakobo 2:26. Biblia inasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa,
Inasemaje? Maana kumbe mwili pasipo roho umefanyaje?
umekufa.
Na Yesu alitoa nini?
Alitoa roho, amekufa.
Kwa hivyo akawa amefanyaje? Tunauliza, mlienda kuangalia kabisa pale msalabani ya kwamba Yesu amekufa ama hamukuangalia? 19:30-33 Yohana soma.
19
30 hadi 33. Walienda wakahakikisha kabisa hayuko hai, amekufa. Sikia.
10.
Alafu sikia mtu ametoka msikitini amasifika, Yesu hakufa. Utamuelewaje huyo mtu? Soma hiyo.
Pumzi ya Mungu yasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha.
Hey. Ndio. Hey. Imekwisha.
Akainama kichwa,
Akainamiza kichwa.
akaisalimu roho yake.
Teremka chini.
Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimuomba Pilato miguu yao ivunjwe,
Hey. Kwa sababu ni maandalio. Hey. Hey. Unaona, walienda wakasema sasa wale watu ambao wako pale msalabani wakamuomba ruhusa Pilato mifupa yao ivunjwe. Teremka.
wakaondolewe.
Wakaondolewe.
Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza
Hey. Wakavunja mtu wa kwanza miguu na wa pili wakavunja.
na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye.
Tupe habari.
Lakini walipomjia Yesu
Na wakati walikuja kwa Yesu,
na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu.
hey, tupe habari. Kwa nini hawakuvunja?
Lakini askari mmoja wapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Hey, ndio. Maliza chini.
Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli.
Hey. Unaona, kwa hivyo walikuja wakaangalia wakaona tayari Yesu ashakufa. Sasa kwa sababu ameonekana amekufa, tunauliza, kuna mtu alienda kumpeleka kaburini ama alibaki tu hapo msalabani? 23:52 Luka. Yeah, alikuja akatolewa pale akapelekwa kaburini, na Yesu alisema siku ya tatu nitafufuka, sitakuwa kaburini tena. Soma andiko tusikie.
23 Biblia inasema, mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi.
23:52. Hey. Hey. Ndio. Hey. Hey. Maliza. Kumbe mwili wa Yesu ukatolewa msalabani ukapelekwa wapi?
Kaburini
Na Yesu alisema siku ya tatu atafanyaje?
atafufuka.
Sasa tunauliza, alifufuka ama bado wako kaburini? 28:5 Mathayo.
28 Biblia inasema,
5 Mathayo. Hey.
malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Hey. Akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi.
msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Hey. Aliye hey.
Hayupo hapa, kwani amefufuka, amefufuka kama alivyosema.
Amefanyaje? Hey. Kama kumbe malaika anasema wanamtafuta Yesu aliyefanyaje?
Aliyefufuka,
Aliyesulubiwa. Kumbe malaika anajua Yesu alifanyaje?
alisulubiwa,
Anawaambia hayuko hapa, amefanyaje?
amefufuka,
Na Waislamu wa msikiti wa Sariga wanasema hakufanyaje?
hakufa.
Kwa hivyo Waislamu wa Sariga na malaika nani mkweli?
Malaika.
Malaika Waislamu tu walongo tu. Yesu akufa ati wa makataruhu wa masalabuhu. Yesu akuwe haja kufa alafu dunia hii tukue tunakaaje? Na unaona Waislamu wanakataa kifo cha Yesu. Tunawahitaji Waislamu. Kwanza kuna mwingine anaitwa Musa wa hapa Sariga, akuje, namtaka sana. Na kama hawezi kuja hapa, akuje abatizwe. Kuna haja kushinda ukitakataka Sariga na kanzu. Na wakati watu wamekuja hadharani hivi unajificha huko kwa duka. Unafanya nini kwa duka si ukuje hapa? Kwani kuna mtu alikulazimisha kusilimu? Si wewe tu ndio ulisilimu mwenyewe. Sasa unajificha nini? Kuja saa hii tumekuja kukataa kile mnafundisha hadharani. Hatuwaingilii, tunatoa makosa kile mnafundisha urongo. Na nakwambia nitafundisha mpaka na Qur'an. Wewe ngoja tu. Tumepata ya kwamba Yesu amefufuka. Sasa tunauliza, vile alifufuka alienda wapi? Maana kuna Waislamu wengine wanasema alienda Kashmir, India. Ati akaenda akaoa mke huko, alafu akazaa watoto huko, akakufa huko, ati mpaka wa leo kaburi ya Yesu iko India. Waislamu wanaitwa Wahamadia. Wapole sana, wale hawana fujo. Sasa tunauliza, alipovuka alienda wapi? 1:9-10 Matendo.
1:9 Biblia inasema, akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
10 Matendo. Inasemaje? Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa. Tupe habari.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Tupe habari.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Kumbe Yesu alikufa akavuka, akaenda wapi?
Mbinguni Tena.
Na atakuja tena. Hiyo ni Biblia. Alikufa, akavuka, akaenda. Sasa tunauliza, atawahi kufa tena? 6:9 Rumi. Atawahi kufa tena Yesu? Hata leo Waislamu wanamngoja Yesu akuje akufe. Hawa wako hapa kwa msikiti hapa. Hawa Wasuni wanasema ati wanangojea Yesu akuje akufe. Ati atakuja aoe alafu akufe. Ndio Waislamu wanangoja. Soma andiko.
Inasema, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, hafi tena, hafi tena,
Hey, tukijua ya kuwa hey, hey, ati kumbe Yesu hatawahi kufa ako hai milele na milele.
tena milele.
Sasa tutoke hapa twende mbinguni tumuulize Yesu, wewe Yesu ulikufa, ulifufuka, utawahi kufa? Sasa tunaenda mpaka mbinguni. 1:17 Ufunuo. Tushafika.
1:17 Ufunuo.
Ndio. Tayari mbinguni tushafika, soma.
Asante. 1:17. Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Nami nilipomuona kama
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Maliza.
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai, ni hai hata milele na milele.
Haleluya.
Amina.
Yaani Yesu anasema mwenyewe, nilikuwa nimekufa na sasa niko hai milele na milele. Kama Waislamu wanakataa Yesu hakufa, waje watuambie huyo alikuwa amekufa na sasa ako hai milele na milele. Waje watuambie ni nani kama si Yesu, wakuje. Na ndio naona saa hii wamenyamaza huko kwa maduka, wanataka na simu jioni waende kwa msikiti wakasikizana huko. Angalau chukueni na simu, inawezekana kwa msikiti ikawahubiria mkabadilika. Sasa kwa sababu alikufa na akafufuka, hii dunia nani kiongozi sasa? Nani anamiliki kila mtu? Kwa sababu Muhammad alikufa bado akali kaburini. Kaburi ya Muhammad mifupa iko ndani. Kaburi ya Yesu hakuna mifupa, ako hai. Kaburi ya Muhammad ako ndani. Sasa nani ambaye anamiliki watu?
14:9 Rumi soma.
Warumi 14:9.
14:9.
Biblia inasema
Inasemaje?
14:9 Warumi, maana Kristo alikufa akawa hai,
Aha. Maana Kristo alikufa akawa hai.
akawa hai tena.
Ndiyo.
Kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia.
Kwa sababu hii kumbe yule anamiliki waliokufa na walio hai ni nani?
Yesu Kristo
Kwa sababu alikufa na
akawa hai.
akawa hai tena. Sasa naomba nimalizie andiko langu la mwisho ndani ya Biblia 15:3 hadi 4, kitabu cha Wakorintho wa kwanza, niingie ndani ya Qur'ani sasa. Alafu kuna kitabu kiko hapo kinaitwa Ufalme wa Muislamu, kiko hapo ndani, kuna Qur'ani ya Ahmadiyya iko hapo, alafu nitazitumia zote hapo.
15:3 waraka wa kwanza wa Wakorintho.
Ndio.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yalivyo yanenavyo maandiko,
Ndio. Kama kumbe Yesu alikufa kwa ajili ya nini?
ya dhambi zetu yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu
Kama teremka. Alizikwa na akafufuka siku ya tatu
kama yanenavyo maandiko.
kama yanenavyo maandiko. Sijui mzee Muislamu ama vipi kilema. Amina. Hebu kalia pale nikusalimie mzee.
Asante.
Kalia hapo, mpe mzee kiti hapo apumzike. Wacha kalia hiyo kiti iko hapo. Mzee kaa hapo usikilize maneno ya Mungu. Sasa kile ambacho tumeona ya kwamba Biblia ishamaliza ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Sasa tunaingia kwenye Qur'ani sasa. Qur'ani inaweza ikatoa ushahidi ya kwamba Yesu alikufa. Naomba nichukulie Qur'ani inaitwa tafsiri ya Baruani, na inatumia Baruani na pia nitatumia hiyo Farsi. Tujue ya kwamba Yesu alikufa ama hakufa ndani ya Qur'ani. 3:55 soma. 3:55.
3:55 Qurani
Hiyo bagi huwezi kuweka kwa mchanga ndugu yangu. Afadhali hata ungewekelea kwa gunia.
inasema hivi: pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha
Hapa kuna maneno ambaye Mungu wa Waislamu alisema, ewe Isa, wewe Yesu, mimi nitakufisha. Alafu
na nitakunyanyua kwangu.
yaani Waarabu wanasema ini mutawafika wala fiuka ileya, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Sasa kufisha maana yake nini? Mtu akikwambia atakufisha ama Mungu akwambia atakufisha ina maana gani? Qur'ani 2:240 Farsi. 2:240 Farsi. Jina kufisha ndio tunatafuta maana yake. Maana Mungu wa Waislamu amemwambia Yesu, mimi nitakufisha ndio nikunyanyue kwangu. Na Waislamu anasema alinyanyuliwa. Na tunaanzia kufishwa ndio kunyanyuliwa. Sasa tukijua kufishwa maana yake, tutajua kama alifishwa ama bado. Soma andiko.
2:220 Qurani inasema mufikiri katika mambo ya dunia.
Inasemaje? 2:240.
2:240 nayo inasema na wale wanaofishwa,
Wale wanaofishwa.
wanaokufa.
Kumbe kufishwa ni kufa. Sasa Mungu wa Waislamu amesema, ewe Isa, mimi nitakufisha, mimi nitakuua na nitakunyanyua kwangu, ili mtawafika wala fyuka ileya. Nitakufisha ndio nikunyanyue, nitakuua ndio nikunyanyue. Waislamu wanasema alinyanyuliwa. Sasa kama alinyanyuliwa, Waislamu mnaachaga wapi kufishwa? Maana alikuwa akufe kwanza ndio anyanyuliwe. Sasa mnasemaje alinyanyuliwa na alikuwa akufe kwanza? Tunamuuliza, ulifichwa? Ulikuwa Yesu ndani ya Qur'ani? Nipe hiyo Qur'ani hiyo ya Baruani 5:117. Tunauliza, ni jambo tayari limefanyika ama tunangoja lifanyike? Alafu Waislamu anasema ati kwa sababu anasema nita, Nita halijatimia, kwa sababu inasema nita. Ukisikia nita wakati ujao. Kwa hiyo Islamu anasema ukiona hiyo Yesu hajakufa bado, atakufa, atakufa. Hebu soma hapo ni watibu hawa watu.
5:17 inasema, sikuwaambia lolote ila ulioniamrisha, nayo ni
5:117. Ndio ya kwamba huyo ni Yesu anasema ila yale ulioniamrisha ya kwamba
mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu mlezi, Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi, na mimi nilikuwa shahidi juu yao
Mola Ndio Yesu anasema mimi nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao
nilipokuwa nao, na uliponifisha
na uliponifisha. Ukisikia uliponifisha ni jambo tayari limetendeka ama litatendeka.
Limetendeka.
Kwa hivyo Yesu alifanyaje?
Alikufa.
Ndani ya kitabu gani?
Qurani
Qur'an. Kama kuna Muislamu anapinga kuja kwa meza. Sasa tunauliza, kwa sababu Waislamu anasema Mungu alisema nita, likitumika nita halijatendeka. Hebu nipe 39:30 Qur'an. 39:30 Qur'an.
39 30 Qurani inasema hivi,
30 Qur'an. Inasemaje?
39:30
Qur'ani
inasema, Kwa yakini wewe utakufa,
inasemaje? Kwa yakini wewe utafanyaje?
Utakufa.
Kumbe Muhammad anajua
Utakufa.
Sasa kama ikiwa uta haijatimia, kumbe hata Muhammad hajafanyaje?
Hajakufa.
Lakini aliambiwa uta, Lakini amefanyaje?
Utakufa. Amekufa.
Na Yesu aliambiwa uta, Ina maana amefanyaje?
Utakufa. Amekufa.
Hiyo ndio tu. Lakini ukisoma Qur'ani tu hivi hivi utakuwa tu kazi yako tu ni Allahu Akbar. Alafu mtu anakuambia unaomba ati mara 5 kwa siku. Wewe unataka kuniambia unaenda tu kwa msikiti ati mnaenda kuomba. Kuomba ni hivi, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sasa Allahu Akbar ni kusema Mungu mkubwa. Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa. Hapo kuna maombi gani hapo? Kila siku una shida. Sasa tunaendelea. Kwanza nisaidie 42:10 ya Farsi.
12
12:10.
12:10.
Tumalizie hapo, tumkaribishe imam aliyetoka kwa msikiti ambaye saa hii anahubiri Yesu. Amefanya kazi ya imam miaka 6, anaitwa Yohana Omari. Hapo hapa sasa tumsikilize. Kwa nini alitoka Uislamu? Ni pesa alipewa. Unajua kuna kijana mwingine Waislamu alipewa pesa. Tulikuwa naye hapa, hata wanamwambia asilimu, amempea 10,000. Sasa wanaweka kwa YouTube, oh, amesilimu na hajawahi hata enda kwa msikiti. Ukiingia kanisani, msikitini huwezi ukarudi. Sasa naomba unisomee hiyo andiko hiyo.
Inasema, akasema msemaji katika wao
42:10 Qur'an.
42
10.
42:10.
Kitabu cha Qur'an
inasema hivi.
Inasemaje?
42:10.
Alafu ni Yohana Omari unifungulie hiyo Qur'ani ya Muhammadia 3:56. Soma hiyo.
Na mkihitilafiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Kumbe Waislamu wanaambiwa mkiwa na mjadala, Qur'ani itumike na hadithi za nani?
Za Mtume.
Soma fafanuzi yake hapo chini.
Na inasema haya tunaambiwa kila siku.
Waislamu wanaambiwa watumie Qur'ani na hadithi za Mtume. Unajua kama kuna kitu ambayo Waislamu wanaogopa mkutano huu ni vitabu, hadithi. Na wanaambiwa na Qur'ani watumie Qur'ani na vitabu za hadithi. Sasa Qur'ani inasema Waislamu wanaambiwa hivyo kila siku, lakini
haya tunaambiwa kila siku na kusikia hakuna.
Kumbe Waislamu wanaambiwa watumie Qur'ani na hadithi, lakini kusikia Telemuka.
hakuna. Kuwa ikitokea itilafu baina ya watu kuwa hili linafaa au alifai, Itazamwe Mwenyezi Mungu amesema nini, au mtume amesema nini.
Teremka.
Lifuatwe hilo la Mungu kama liko, au la mtume ikiwa hapana la Mungu.
Teremka.
Ikiwa yote hapana, hata kwa ishara tu, litazamwe lipi lililoelekea zaidi.
Ikiwa yote hakuna, hata kwa ishara tu, Oh, kumbe Waislamu wanaambiwa hata kwa ishara, wacha hata hadithi, hata kwa ishara Waislamu wafundishwe nayo. Nichukulie kitabu kiko hapo, kimeandikwa na wasomi wa Kiislamu, kinaitwa Mfalme Muislamu. Unisomee ukurasa wa 14. Sasa usikie habari za kufa kwa Yesu kwa wakubwa wa Kiislamu, maulama, wasomi wa dini wanasemaje habari za kufa kwa Yesu? Ukurasa wa 14
Inasema hivi: Nabii Isa aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu
inasemaje? Nabii Isa aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu.
baada ya kifo chake.
Kumbe wanasema aliinuliwa baada ya nini?
Kifo chake.
Hiyo ni kitabu cha akina nani?
Uislamu
Ayafungua ukurasa wa 23.
23
Waislamu ambaye tuko nao sariga si wasomi, ni kanzu tu. Kuru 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 kwa msikiti. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kwa msikiti tu. Lakini kusoma hakuna. Na ndio Qur'ani ikasema wanaambiwa wasome lakini kusikia hawasikii. Haya, teremka hiyo uniambie ni akina nani hapo? Hapo kuna kitu ambaye nimeweka hapo.
Inasema mbali na maoni ya pamoja.
Inasemaje? Hapana, nataka mada. Mada inazungumzia nini?
Inasema hivi, jamaa ya mtume
Jamaa ya mtume
inakubali Nabii Isa
inakubali Nabii Yesu kafa.
kafa,
Kumbe jamaa ya mtume inakubali Yesu kafanyaje?
alikufa.
Sasa tunauliza ndugu ya mtume anaitwa Ibn Abbas, msomi mkubwa wa Kiislamu. Chukua hiyo Qur'ani ya Ahmadiyya 3:56, fasoma mafafanuzi yake. Sikia sasa, jamaa ya mtume inakubali Yesu kafa. Kwa hivyo Waislamu ambaye tuko nao sasa ni Waislamu fake. Waislamu original wanajua Yesu alikufa, lakini Waislamu badia wanasema Yesu hakufa. Na ndio unaona waoni hapa. Tulikuja lini? Juzi. Tuko hapa hakuna mtu. Jana hakuna mtu. Leo hakuna mtu. Alafu leo tena uchukue miguu ukasilimu. Ai, wewe labda uko unakula ugali na miwa. Soma andiko hiyo.
Inasema nitakufisha Ibn Abbas ndugu ya mtume,
Sasa sikia, Ibn Abbas nduguye mtume
na ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa,
na ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa, ametafsiri mtawafika kuwa
ametafsiri mtawafika kuwa mumituka, yaani nitakufisha.
mumituka, yani nitakufisha. Tuende ni kitabu cha Buhari, teremka usome Buhari, yeye teremka tu.
Buhari. Kadhalika Zamakhshari, mwanachuoni wa lugha ya Kiarabu
Mwanachuoni wa lugha ya Kiarabu
mwenye kusifika sana, amesema tamko la mtawafika maana yake nitakulinda usiuawe na watu, na nitakupa muda kamili wa uhai uliowekwa kwa ajili yako, na nitakufisha kifo cha ajali, sio cha kuuawa.
amesemaje? Ndio. Teremka. Teremka.
Kwa hakika wanachuoni wote wa lugha ya Kiarabu
Wanachuoni wote wa lugha ya Kiarabu
wanakubaliana ya kuwa
wanakubaliana ya kuwa
kama linavyotumika hapa
kama hilo neno mtawafika linavyotumika hapa
haliwezi kuwa na tafsiri nyingine.
haliwezi likawa na tafsiri nyingine.
Wanachuoni
Wanachuoni na mfasirina
na mfasirina mashuhuri kama Ibn Abbas,
kama Ibn Abbas ndugu yake mtume, Imam Malik, Imam Bukhari.
Imam Malik, Imam Bukhari, Imam Ibn Hamza.
Usome hiyo maimamu, teremka kwenye pointi.
Inasema Fathul Bayan kinasema hao mfasirina ambao wamejaribu kutia maana nyingine katika neno
Hao mfasirina ambao wamejaribu kutia neno maana lingine katika neno mtawafika,
mtawafika linavyotumika kwa namna hiyo, wamefanya hivyo kwa sababu
wanafanya hivyo kwa sababu
ya kusadiki kwao kuwa Amepandishwa mbinguni hai.
Hali yako hai. Twende.
Wahila neno hili halina maana nyingine
Neno hili mtawafika halina maana nyingine,
isipokuwa maana ya kuchukua roho au kufisha.
yani hai kufisha kufa, kuchukua roho kufa. Na Mungu akamwambia Yesu, ili mtawafika nitakuua na nitakunyanyua kwangu. Sasa soma ukurasa mwingine pale, kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika. Hapo tu
Inasema kuwa Nabii Isa amekufa
kuwa Nabii Isa amekufa
ni jambo la hakika kabisa
ni jambo la hakika kabisa.
lisilo na kinyume.
Hiyo ni kitabu gani unasoma?
Qurani.
Kumbe Qur'ani imesema Yesu alifanyaje?
Alikufa.
Biblia ikasema Yesu alifanyaje?
Alikufa.
Kwa hivyo wale Waislamu tuko nao leo, si kwa Qur'ani, si kwa Biblia, watafute kitabu kingine watumie. Sasa nataka nimkaribishe ndugu yangu Yohana Omari ambaye ametoka Uislamu, amekuwa imam, amesoma Uislamu, atoe ushuhuda wake vizuri kwa nini aliuacha Uislamu. Yohana Omari, shika kipaza sauti na uendelee mpaka siku ambaye utasikia ushuhuda wako umekwisha. Usikuwe na haraka. Na akina Musa na Waislamu wote wa Sariga pia mnahitajika hapa, mna maswali ya kujibu, maana tumepata mnafundisha urongo. Kwanza Musa amesilimisha watu wengi sana hapa Sariga, na kama wewe umesilimishwa na Musa, toka msikitini kabla Yesu hajarudi. Akirudi ndio utapata adabu. Kuja. Karibu ustadi. Usiwe na wasiwasi, tuaga maneno kabisa. Hata kama ukimaliza ndio utakuwa tunaingia katika nafasi ya usiku, wewe usiwe na wasiwasi. Karibu kabisa, piga ushuhuda, watu wasikie, itakuwa ni mahubiri kwao. Shukrani sana na ubarikiwe.
Naam, mkutano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naam, kwa wale ambao bado hawajabahatika kwa Wakristo ambao ni Waislamu, napenda kuwasalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hawapo. Haya, ndugu zangu, kazi ambayo niliyopewa na mwalimu ni kutoa ushuhuda katika viwanja hivi ambavyo vipo katika